Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi nikutoe huko, umemzungumzia Harmonize kama sijakosea. Unaonaje mziki wa Harmonize sasa hivi?
Mimi namkubali sana Harmonize. Labda niseme wazi, namheshimu sana Diamond, lakini namkubali sana Harmonize sana. Sana. Yaani sana. Hata mimi kuweka Pacome, nataka ile nyeupe kwa sababu ya Harmonize.
Okay.
Harmonize kwenye uandishi. Yaani moja kati ya vijana ambao miaka kadhaa mimi napenda sana, mfano mimi napenda sana Remmy Ongala.
Okay.
Yani juzi nasikiza kuna Remmy Ongala wimbo wake unaitwa Dunia Hatari. Nataka tunakuja huku nilikuwa nasikiza kwenye gari. Remmy Ongala ameshafariki, hayupo. Ila uandishi.
Okay.
Hii bwana huyo Harmonize kuandika na melody, ujumbe ya sana sana sana, miaka ya 90, lakini ujumbe wake ni mkubwa.
Huyo dogo. Dogo miaka 90.
Mimi Harmonize mdogo wangu. Sasa mimi wa 85, sasa Harmonize na namwangalia.
Harmonize sio 90, 90.
Wa 90 ana Harmonize mimi tukikutana tukataka tufuatilie vitu kabisa vizuri kabisa, tukaniambia shikamoo.
Ha?
Kabisa sasa Harmonize mdogo wangu.
Kwa kumbe anatakiwa akuamkie, ila yeye hataki sasa.
Shikamoo kaka Harmonize, shikamoo kaka. No, lakini Harmonize bwana, kwanza niko naye Yanga, wote tunapakome, lakini very humble. Na Harmonize naweza tena nikutana naye na akanisalimia shikamoo. Hala shida. Ila mimi ninamheshimu Harmonize kwa uandishi. Yaani kuanzia ile mtaje hatari, melody, uandishi wake safi. Na pia jinsi anavyoandika hata kwenye ile ameimba na nani huyu, acha na hii Away, ameimba na Mario.
Umeba Mario ile nyingine ya mwanzo kabla haijawa sahihi.
Ile nyingine alo hatari. Yaani kwenye uandishi ule ukisoma hivi. Mimi nilitumia hiyo nyimbo hiyo verse ya Harmonize sasa ambayo ameimba na Mario. Nilitumia kubadilisha sehemu ya maisha yangu. Yani nilitumia hiyo tu verse yake aliyoimba. Yani kubadilisha sehemu ya maisha yangu sana. Hata kwenye albamu yake kabla ya hii ile iliyopita ile kuna wimbo moja ile anaelezea sasa usijipende mwenyewe nini nini sio fulani.
Lajipe mwenyewe.
Hiyo nyimbo kubwa sana. Hiyo lajipe mwenyewe hiyo. Kwamba sijui fungua chupa nini, mwaka lazima ujue kwamba unajipenda ni wewe. Uandishi mkubwa sana. Hata ukisikiliza mimi nimetamani sana pia hata hii nyimbo yake hii inaitwa I nini, I nini ya Kiingereza, I Made It. Ile mistari ya Harmonize inaandikwa ile ipo kwenye vitabu vya Kiingereza Harvard. Alivyoandika vile.
Okay.
Harvard anasema everyone is unique and ile uniqueness is your power. Makes sense. Hivi yale maelezo anayosema jamani, watu wasina nini watakuwa itoke tafsiri yake ya Kiswahili. Mimi sijaona kwenye lyrics, ningeomba lyrics maneno yale ya kwenye wimbo I Made It yatoka kwa Kiswahili, mtu ajue. You don't have to copy everybody. Everyone is unique and that uniqueness is your power. Mistari ile ya kwenye wimbo I Made It ni kitabu.
Imetoka kwenye kitabu.
Ndio maana nasema kwenye siku zijazo kuna
Kwa maana ya kwamba Harmonize amechukua mistari kwenye kitabu, amesoma, akaelewa, akaiweka kwenye nyimbo.
yeye ameandika, ila alivyoandika yeye inatakiwa ihifadhiwe kwenye vitabu.
Okay.
Ndio maana mimi ningeomba, sijajua nani ambaye anahusika sasa hivi kwa Tanzania kwenye kuwapa heshima wasanii wetu, lakini wasanii wetu wamefikia kwenye level hiyo ya kupewa zile zinaitwa doctorate za heshima.
Okay.
Umeona kwamba kama sasa hivi tunaona viongozi labda wa serikali wanapewa, lakini wasanii wetu Dully Sykes kwenye kuanzisha Bongo Flava apewe,
Yes, that's my father, yeah.
huyu jamaa wa nani wa huyu Niga Mtoga Niga huyu, achana Chidi kwanza.
Tunda. Chidi Benz.
Chidi naye pia ana akili nyingi sana.
Okay.
Chidi ana akili nyingi sana. Chidi aliwahi kuongea kwa utani utani vile vile anavyoongea ongea vile. Huyu Lady Jaydee aimbe gospel. Watu wanamuona Chidi kama Chidi kama haelewi.
Fanya vitu.
Ndio maana Chidi akasema mimi naongea mambo watu madawa wafuatilie.
Madawa, madawa mengi.
Lakini nakwambia hivi, hii tu juzi nikakuta Lady Jaydee kaimba gospel. Lady Jaydee. Nikasema Judith Mbibo kamsikiliza.
Neno hili limefanya kazi.
Kamsikiliza. Unajua wewe ndio unaweza kuona bwana huyu anaongeaje ongeaje, lakini yule jamaa ana uwezo wa akili mkubwa sana. Yani labda usimsikilize huku una mambo mengi. Yani tulia akiwa anaongea.
Sikiliza kwa makini sana.
Anaongea vitu vikubwa sana. Hicho mimi nilimuappreciate sana sana sana. Aliongea kuhusu Lady Jaydee afanye gospel na Lady Jaydee amefanya gospel. Ukimwangalia pia hata Joseph Mbilinyi Sugu.
Okay. Sugu.
Sugu kitendo cha kuwa msanii alafu kuwa mbunge, sisi ndo hatukuamini imewezekana. Tukaona imekuwa hivyo. Kwa hivyo hata kabla ya watu kama kina nani huyu ambaye alikuwa mgonjwa Joseph Haule, pia hata kaka yetu pia Joseph Haule. Joseph sisi tuko chini anaandika. Joseph lazima na yeye kuona hata kama ni taasisi zetu za sanaa, watu kama hao tuna wakiwa vile vile wako hai, sijui watapewa doctorate, sijui watavalishwa mataji, sijui wapewe vyeti, lakini yeye Sugu, lakini pia Dully Sykes, ila pia na hata na Diamond. Hata Diamond kuonyesha kwamba unaweza ukawa msanii lakini pia ukafikia kwenye kumiliki kama ilivyofanya na mchango wake ambao yeye ameutoa kwa kuinua watu wengine. Ama Diamond naye pia anastahili kupata jua au anastahili kupewa hiyo doctorate ya tuzo fulani ya heshima. Lakini pia Harmonize kwenye uandishi. Harmonize kwenye uandishi. Maana mimi nilikuwa kila nikisikiliza nyimbo za watu, mimi napenda nyimbo za watu wa zamani, lakini kwa najiuliza hivi sisi tutakapotoka huko, mtu akaniambia baba, hebu nipigie Zilipendwa, Zilipendwa wangu nitapiga nyimbo gani? Maana sizioni. Naona ziona.
Uzione zile video zako.
Naona Zilipendwa inakuwaje?
Kila ukizitazama uzione.
Ay, ujumbe hamna, ila yule jamaa that's it. Unajua hapa katikati hapa uandishi wa wasanii wengi haukuwepo. Kwa sababu wasanii wengi biti kali ndio bwana, kuna biti kali, biti kali, ngoja basi hapa nitajifanya kuoa. Yaani anaanza kung'ang'anizia wimbo mpaka unakuwa.
Okay.
Lakini watu kama kina Harmonize unaona kabisa huyu aliandika kwanza, alafu ndo akatafuta melody.
Beat.
Yep, yeah.
Okay. Sawa sawa. Hivi kuna baadhi ya watu wanasema maisha ya mziki wa Harmonize sasa hivi yameshuka. Yameshuka kivipi? Wanasema yameshuka kwa sababu juzi ametoa ngoma ameachia na Marioo Away. Kuna baadhi ya watu wakasema ile ngoma haijahiti kabisa ndani ya Tanzania. Kwa kumaanisha tayari watu Tanzania washaanza kumuona kama anazingua fulani hivi.
Hapana, isipo hit sio kosa lake yeye. Umeona, sio kosa lake yeye. Na ndio maana mara nyingi wanasema kwenye maisha ni vizuri tuwe kama kina, yani kwenye biashara. Nasema kwenye biashara ni vizuri ukawa kama mchezaji mpira. I mean kama mwanamuziki. Sababu unatoa nyimbo haijaenda, unatoa nyingine, unatoa nyingine, unatoa nyingine. Kwa hivyo
Uja uone uumina hasara.
mbona watu wengi, mbona Diamond mwenyewe ametoa juzi Mapozi na unaona jinsi ambavyo ametumia nguvu kubwa anayoweka na nini na nini ya kuhakikisha kwamba inapanda na inaenda vizuri. Umeona, lakini pia hata Diamond kuna baadhi ya nyimbo ambazo hazikwenda. Umeona? Sio kwa sababu unajua mwanamuziki ni sawa na maisha. Ni kama unafanya biashara, hii haijaenda, hii imeenda na nini. Na mara nyingi wanasema ni vizuri sana kuwa na spirit. Mimi juzi akata naangalia mpira pale, niliona kwamba kwa sababu unajua Pacome alicheza siku ile akiwa anaumwa. Ndio maana nataka nimwangalie sana kuna Al Ahly. Al Ahly kule ya Pacome alikuwa akipoteza mpira anaanza kutafuta tena. Umeona? Ana lawama, hamna mtu wa kumlaumu, hamna mtu anasema unaotafuta tena, bado muda. Harmonize ni kijana mdogo kama nilivyosema, ni mdogo wangu. Kwa hiyo bado ana muda wa kutosha.
Okay.
Kama wimbo huo hujafanya vizuri, nyimbo zao kwanza dakika 2, dakika 3. Dakika 2, dakika 3. Kwa hiyo anaandika na uandishi mwingi. Ana uandishi mwingi. Yaani ukimwona tu anakuwa ujue chuma juu ya chuma.
Kuna chuma kingine.
Kwa hiyo hiyo ni propaganda tu, hizo propaganda. Kwa sababu unakuta hao watu ambao wanamlaumu kwamba huyu hajatoka na nini, wataongelea wimbo huu ambao wamefanya na Marioo, lakini hawamsemi Marioo. Umeona? Sasa unaona, kwa sababu unajua kwenye maisha haya unapoanza kupop up, usiamini kila mtu na usiamini kila story. Kuna story nyingine zinaandaliwa na watu, zinawekwa dhidi ya mtu fulani na pakwa ubaya. Umeona? Ila mimi Harmonize ni top of the top. Mwisho kabisa. Hata juzi mimi performance yake ya nani huko nilimcheki na nikamwambia bwana, hebu fanya mambo bwana, nije nani kijiji Konde Gang Village, tuongee kwa niambia bwana kucheki bwana, wiki hii tuna nani.
Okay.
Nakutana naye ya.
Kwa siku sio nyingi unaenda kuonana.
Siku sio nyingi mimi naenda kuonana na Harmonize. Top of the top bwana, hatari, ana vijana muonyeshe.
Nataka tuzungumzie kitu hapo hapo. Nakumbuka juzi kuna moja ya show aliifanya. Wakati anafanya show alizungumzia kuwa yeye kwa sasa hivi hataki kuweka mabifu na mtu. Kwa maana ya kwamba kama kuna msanii yote ambaye tayari kulikuwa kuna bifu ndani yake, basi anataka kulifanya lile bifu liishe. Na kama tunakumbuka vizuri, Harmonize alipotoka ndani ya lebo ambayo alikuwa anafanyia kazi mwanzo, ambayo ni WCB, kulikuwa kuna maneno aliongea ikapelekea kuwa na hali ya sintofahamu kati yake na Diamond. Akasema atampigia Diamond simu ili wamalize bifu lao. Kwa upande wako, unaonaje kwenye hili swala la yeye kumcheki Diamond kwa ajili ya kumaliza hili bifu na nini?
Mimi nafikiri ni matunda ya Poshi.
Ni matunda?
Ya Poshi. Poshi kwanza nimependa, unajua Poshi ni mtumishi na yeye. Nimependa sana Poshi alivyomchukua akampeleka kanisani siku ile. Kwa sababu kwenye vitabu vyetu vya dini, kwa sababu mimi pia ni mtumishi wa Mungu, kuna mstari ambao unasema ni vyema kuwa na amani na watu wote. Nitafuta kuwa na amani na watu wote.
Okay.
Umeona? Sasa nafikiri sijasikia mahubiri siku ile alivyokuwa kanisani, lakini nafikiri hilo litakuwa lilisemwa. Yeye akaona bwana akasema kwa dhati. Kwa hivyo mtu ambaye anatafuta amani ni mtu mzuri. Ni mtu ambaye anatafuta amani, mtu mzuri, na sisi tunaendelea kumwambia kwamba tuko nyuma yake. Kwa sababu yeye anaweza akachagua upande, lakini sisi pamoja na kuchagua upande, lakini sisi tunampenda Diamond na tunamheshimu na pia tuko na yeye. Kwa hiyo anapofanya maamuzi kama hayo anafanya kwa niaba ya wote. Umeona, na anafanya kitu kizuri na atazidi kwenda mbali kwa sababu ameshaanza. Yani ile sasa ndio pia inaonyesha maturity, inaonyesha ukuaji. Umeona, lakini pia vitu kama vile mara nyingi ni ushauri wa uko na nani. Umeona, Poshi amenifurahisha sana. Poshi amenifurahisha sana. Nimesikia Poshi ana mdogo wake pia, nisema naweza nikamtafuta hata ushauri, maana unaonekana wana akili.
Si una pete ya ndoa lakini?
No, yani Poshi, mdogo wake Poshi ni wewe huyo binti. Mimi nataka kwa sababu mimi namkubalia Harmonize. Nataka naye tu kama anaweza kunishauri kwa sababu hili jambo yani kuna uwezekano kabisa ni Poshi kamshauri Harmonize.
Na Poshi ana mdogo wake wa kike.
Na Poshi na mdogo wake nasikia vile vile nasikia.
Paka shepu.
Nimesikia.
Poshi yeye, muangalie mdogo wako bwana na MC Pilipili tayari kashaanza kumpigia mahesabu.
No, kwa nini nasema mimi nataka tu huyo mdogo wake na mimi anipeleke hata kanisani.
Sasa unaendaga lakini kutumia na sana kupeleka kanisani.
No, unaenda kwenye, unajua unaenda kwenye makanisa tofauti tofauti.
Okay.
Kwa mdogo wake tafuta jina sijapata vizuri, lakini mimi akija kujua kama mdogo wake Poshi unageuka ndio wewe.
Atakupeleka kanisani. Kwa hiyo ni lazima awepo.
No. Sasa sisi bwana, sisi kama timu Harmonize sisi waga sura tuangalie.
Kwa kama huku
Sisi akisema shemeji yenu huyu. Serious.
Namwangalia.
Shemeji, maana ndio utambulisho bwana wewe shemeji yenu akisimama tu bado wenyewe bwana.
Shemeji geuka. Wewe mwenyewe kama kama kaida hapo shemeji wewe.
Kabisa bwana. Kaka chakula anakula chakula kinajikusanya sehemu moja.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Sawa, sasa nataka tuzungumzie kuomba kwake yeye kutengeneza kuondoa bifu, kuomba msamaha ni sahihi kabisa.
Ni sahihi kabisa.
Kuna baadhi ya watu wanahisi akifanya hicho kitu kitamshusha sana kwenye mziki kama ilivyokuwa kwa Rayvanny. Rayvanny ametoka ndani ya lebo akawa bado yuko karibu na Diamond, lakini wanasema oh, mziki wake umeshuka, sio kama vile alivyokuwa anafanya mwanzoni. Kwako wewe una lipi la kuongea? Ni kweli utashusha mziki wa Harmonize?
Hamna, itakuwa ni kitu kizuri tu. Kwani sisi watu tunawapenda watu bila sababu. Sababu you need to learn, na pia hata mashabiki wetu lazima wajue kwamba usiupende ubaya. Yani usimpende mtu kwa sababu ya ubaya. Mpende mtu kwa ajili ya wema. Kama amefanya kitu kama hicho, anafanya kitu kama hicho, ni kitu kizuri. Umeona, mimi mbona nampenda Bob Marley na hajawahi kugombana na Diamond. Na nampenda Lucky Dube, hajawahi kugombana na Diamond. Namsikiliza Tupac, hajawahi kugombana na Diamond. Kwa hivyo ni kitu cha kuangalia. Hata mimi mfano namkubali sana Alikiba. Ila sio kwa sababu yeye Alikiba iliwa na Diamond. Alikiba tu yeye mwenyewe. Kwamba kuanzia Makmuga na nyimbo zingine kwa sababu kuanzia anatoka huko, yani niko naye tu fresh, ila sina kwamba kwa sababu huyu anaelewana na huyu ndio maana hamna kitu kama hicho. Na wasanii wachache sana hata ambao wanamkubali Diamond kwa sababu wanamkubali Harmonize kwa sababu elewana na Diamond. Diamond yuko mbali sana. Yani yuko mbali sana. Yani yuko mbali sana. Yani kina Kitenge wako chini yake.
Hiyo radio, hiyo TV, umeona nyumba zingine ambazo anazo huko Sauzi. Juzi tu yuko na mheshimiwa waziri wetu Silaa pale kampa hati tatu karibu, umeona na hizo viwanja vingine kadhaa vinakuja. Kwa hivyo yuko mbali, yuko mbali. Kwa hivyo mtu kama huyu ameshaondoka hata kwenye sehemu ya ushindani. Yeah.
Natamani tulizungumzia hilo swala la Diamond. Juzi kama sikosei tumeona ile clip ikimwonyesha Diamond akiwa ameshikana mkono na Zari, na baadaye tukamwona mume wa Zari amerudi Uganda. Kuna baadhi ya watu wakasema ile clip imesababisha ndoa ya Zari na mumewe kuvunjika. Tuanzie hapa. Diamond yuko kwenye mahusiano even though kuna sintofahamu hapa kati. Watu wanasema wameachana, baadaye wanaombana msamaha hadharani na hivyo. Kwenye upande wako unazungumziaje swala la Diamond kuvunja ndoa inavyosemekana, ndoa ya Zari na Shakib?
Mimi kwanza nafikiri ingetakiwa ni uelewa. Uelewa. Ndio maana nasema mtu kwanza uwazi. Na mtu akishakuwa anaingia kwenye dating lazima ajue kwamba huyu mtu yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo yule Shakib alikuwa anatakiwa ajue kwanza kwamba bwana Diamond na wana mtoto au na watoto actually na Zari, ambao watoto wenyewe hawahusiani kwenye hawa waelewani, ila wenyewe wanamhitaji baba, wanamhitaji mama, hawajajua. Ndio maana mimi hata juzi mtoto wangu Elfina, mimi nikiondoka nyumbani, yani mimi nikitokea naondoka nyumbani, I need baba, I need baba. Hajui kama mimi sielewani na mama na Kitmina au Kitmina anaelewana na mimi, yeye anamtaka baba. Umeona? Sasa wale lazima tuwaheshimu. Umeona? Kwa hivyo Shakib anatakiwa awaheshimu watoto wale wa Diamond walioko pale, kwa sababu wale ndio ambao wanamhitaji baba yao. Ehe. Yeah, wanatakiwa jue. Kwa hivyo watu wote ambao wanaingia kwenye mahusiano ya watu ambao wana watu wao, kama utaki usiingie kabisa. Ehe, kama unaona hivyo ndio ikitokea hivyo unaondoka, usiondoke, kwa sababu wale watoto wanapenda wakimuona yani baba mama, yani mnakula chakula wote kwa pamoja nini, they like that. Umeona? Na pia ndio afya ya familia. Mimi hata sasa hivi nikiwa nina vikao vyangu vingine, huwa naweza saa 2 nikarudi nyumbani, nikala chakula, nikacheza na mtoto kama saa 1 hivi au nusu saa, umeona, afu ndo nikaondoka hata saa 3 saa 4, umeona, afu ndo nikatoka nikaenda kwa wana huko washikaji, kwa sababu being in a family kwanza it's a blessing, umeona, ni kitu kizuri. Kwa hivyo Shakib anatakiwa achukulie kwamba bwana, kama Diamond anakuja basi uelewe ndo ule. Sasa otherwise basi, sababu na mimi Shakib pia nimuona ni mdogo mdogo hivi, kwa hiyo nafikiri bado maturity yake haijakuwa hivi. Hana mtoto kabisa Nazari.
Ana mtoto wa nje, sio nadhani. Ana mtoto wa
Nazari
Lakini nataka tuongezee kitu hapo hapo. Nakumbuka kabla ile video tuliona video ikimwonyesha Shakibu akiwa na mwanamke mwingine wamekumbatiana kwenye gari na nini, na watu wakawa wanasema hii yote inatokana na Shakibu kulipiza baada ya kumuona Zari yuko karibu sana na mzazi mwenzie, kwa Shakibu amefanya kile kwa ajili ya kulipiza.
Inaweza ikatokea. Inaweza ikatokea, yani kwa sababu ile jambo kwanza, Shakib lazima lilimuuma kwa sababu pia vile walishikana vizuri. Mimi mwenyewe nilivyoona ile niliumba. I thought wamerudiana.
Na watu wengi tunatamani warudiane.
I thought wamerudiana, nikaandika pale my favorite couple, lakini baadaye walivyosameheana tena kule ibidi nijieleze kwa sababu mimi Zuchu naye pia ni rafiki yangu muda mrefu, kuna namna ambavyo tunafahamiana na Zuchu.
Najua okay.
Kwa hivyo Zuchu naye namheshimu na mkubali sana. Sema wale walivyopita vile kama walipendeza hivi ile video,
Soka. Ile kama wenyewe inapendeza.
sasa ile wakiwa vile hii unajua, afu na wewe Shakibu naye akajaribu kujiweka akitembea naye vile anaonekana kama vile firstborn. Nafikiri hata
Tukiangalia vizuri ile kapo ya Zari pamoja na Diamond ni age go, wanasema age go wamekutana. Ila tukiangalia Zari akikaa pale na Shakib ni kama
kama mtu na firstborn wake.
yeah. Zari wa kitambo.
Akaamua aone, hataki.
Zari wa kitambo.
Zari kitambo sana mama.
Afu kiacha hivyo Zari wa kitambo, Zari wa 93 ambao Zari yuko msichana msichana, tunamuona Diamond bado mtoto mdogo.
No.
Maana noma. Lakini Diamond sasa hivi hela zimemfanya naye pia amekuwa kama nani?
Kama baba fulani.
Kama baba fulani.
Lakini baada ya ile video ndo ilikuwa sababu ya Zuchu kuamua kutandika ule ujumbe kwenye mtandao wa kijamii. Nataka tuzungumzie kitu hapa. Upande wa mahusiano. Mwanaume akiwa kazaa na mwanamke anaruhusiwa kumuona mtoto na kukutana na mzazi mwenzie, hatukatai na haikatazwi, si ndio? Lakini ile kushikana shikana, hisi kwamba inaathiri mahusiano.
Sasa kushikana vile wale wamekuwa wawazi. Umeona? Kushikana shikana kwa kuficha ndio mieyusho. Umeona? Hata ndio maana wengine hao ambao wanasema bwana mtu akishazaa lazima wanakutana, ukakuta kwamba kama waoni kama wako pamoja, lakini ndio mara nyingi wanakuwa pamoja na nini na nini, au ndio mieyusho. Kwa hiyo bora wale wanaoshikana picha kabisa wale hawana madhara. Mimi naona hao wanaoshikana kabisa mnene, yani hana madhara. Na mimi ningemwomba Diamond akirudi mara ya pili, embu wajaribu watembee kwa memshika kiuno tuone inakuwaje. Maana nimemuona hili tumeipenda hii ya kushika mikono hebu
Ile mkono tumependa, tujaribu ajaribu ya kiuno.
naomba warudi, wakirudi aweke kiunoni.
Tukiwa kama majirani na familia.
Majirani na familia. Tuone itakuwaje. Amani hatari
Ila ile kapo inapendeza.
kabisa. Ingawa mimi niko timu, niko upande wa Zuchu.
Kwa upande wa Zuchu. Hata mimi pia niko upande wa Zuchu.
Niko
Mimi team Zuchu kabisa yani. Mimi nakubali kapo ya Zuchu na Diamond. Na wewe unakubali?
Yani mimi niko naye yani karibu kabisa. Ndio maana hata ule wimbo wa na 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 ta na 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 nini ile video ile.
Upi huo? Haya, naona sijui mnafanyaje, sijui mnabadilisha, sijui staili hivyo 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 hivyo.
Mungu sijui nini nini, mara mkuu wa ndizi. Ni mzuri.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tumpe neno basi mshikaji wako wa karibu, Zuchu pamoja na Diamond.
Zuchu aendelee kuamini kwenye mapenzi. Yaani aendelee kuamini kwenye mapenzi kwa vizuri. Zuchu nimependa kwa sababu Zuchu hajataka kuwa mnafiki. Hajataka kujifanya eti kama hajamind. Sababu Zuchu unajua sio shabiki wa Diamond.
Okay.
Zuchu ni baby mama mtarajiwa.
Okay.
Umeona wa Diamond ni mke mtarajiwa. Na hata tuliona Dangote, mama Dangote mwenyewe aliongea kwamba namtambua in a very good way. Kwa hivyo na sisi tunawatakia kila la heri.
Dangote alisema namtambua juzi juzi, kamkana akasema mjui.
Mbona juzi juzi tukaongea pale kama namjua.
Achana na hiyo video, hiyo video ni ya muda. Hiyo video ambayo inasema namjua ni mkwe wangu.
Hiyo ni muda.
Achana nayo. Juzi juzi mama Dangote kamkana.
Kwa sababu haolewi na mama Dangote, yeye aendelee kukaza pale pale kwa Diamond. Na mimi najua, unajua Diamond na Zuchu itakuwa ndo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani.
Tumeungana.
Kabisa bara na visiwani. Ile jamhuri ukisikia faida za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaambiwa orodhesha 5, hamna sijui land alienation forced labor, the couple ya Diamond na Zuchu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Tunasema Diamond na Zuchu. Tumemaliza.
Hatari.
Sawa bwana. Neno moja kwa sababu ya Pilipili Show. Kwa sababu
Mimi tutanuruhusu mawili. La kwanza Pilipili Show Dar es Salaam siku ya Pasaka.
Okay.
Ehe, alafu Pilipili Show Dodoma Jumatatu ya Pasaka.
Okay.
Umeona itakuwa pale Dodoma Hoteli. Lakini pia sikukuu ya Idi tutakuja Mtwara. Pilipili Show itaenda Mtwara, ila Jumamosi hii ya kesho kutwa tarehe 2 Pilipili Show itakuwa Keti Hotel Morogoro tarehe 2 pale kwa ajili ya wamama walioko pale. Na kwa kumalizia nataka kutoa special appreciation na pongezi za kipekee za mtoto kwenda kwa mama Samia Suluhu Hassan.
Okay. Okay, mama yetu kipenzi.
Mama yetu, mama kipenzi, mama mwenyewe kabisa. Ukisikia bwana, ukisikia rais tunaye tunatamba naye, huyo hapo tunatamba naye. Mimi nataka kumappreciate kwa sababu amewafunga watu midomo kwa mambo mawili. Yapo mengi, lakini mambo mawili ambayo nimeyaona kwa macho yangu. Niliona juzi Mheshimiwa Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi wa shirika la reli, wametuonyesha pale jinsi ambavyo reli ya umeme imefanya kazi.
Reli ya umeme inafanya kazi. Yes.
Wameenda hadi Morogoro wamerudi.
Wameenda mpaka Morogoro wamerudi. Nimeiona hiyo.
Ilikuwa hatari. Wanasema Julai inaanza ile. Na mimi ikianza ile ndo shughuli yangu. Yaani mimi zamani sana.
Yangu namba moja.
Kwa hivyo kabisa sasa mama wewe watu wengi hawakwambii.
Asubuhi naenda Morogoro, jioni narudi na.
Watu wengi walisema hiyo hautoweza. Hiyo mama mimi nakwambia kama mwanao, watu wengi walisema swala SGR hawatoweza, si nini umeme, lakini mama umewafunga watu midomo kup, afu umetupa sisi nguvu sasa ya kujimwamba fai. Hiyo nimekubali. Lakini pia kitu kingine kwenye ule mradi wa bwawa la umeme, la Nyerere lile.
La umeme.
Lile bwana limekamilika.
Limekamilika na wametaja hadi megawatt. Nimemwona Mheshimiwa Biteko, naibu waziri mkuu wetu, alikuwepo pale. Tumeona lile mama pia walisema hautoweza, kwa sababu unajua hiyo ni miradi ambayo ilianzishwa pia na mtangulizi wake wetu Mheshimiwa Magufuli, mzee wetu, lakini mama ameendeleza na amefanya vizuri. Yako mambo hivi, na sisi mama tuko na wewe, sisi kama watoto wako tuko na wewe kabisa, na unatupa vitu vya kuongelea bwana. Mama Samia tunaye na tunatamba naye. Naam.
Na hamna cha kutufanya.
Kabisa.
Bwana, mimi niseme tu tulikuwa na MC Pilipili, tumemsikia vizuri, amezungumzia ndoa yake, lakini pia amezungumzia vitu ambavyo Mama Samia anavifanya, lakini pia amezungumzia mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, na ameweka kaengo fulani hivi kaka kumzungumzia rafiki yake ya karibu ambaye anamkubali sana kwenye uandishi wa mistari, namzungumzia Harmonize. Mimi niseme tu asante kwa muda wako. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.